Kweli chanzo cha tatizo la maumbile madogo au kibamia watoto wa siku hizi wanasema, na matibabu yake ya asili bila kutumia dawa ya aina yoyote. Jitibu mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Amesema Dr. Mkuu toka Baraza la Utafiti, Ushauri na Tiba Asilia Tanzania. Ukubwa wa uume unategemea vitu kama kiwango cha mhemko, muda, hali ya hewa na unashiriki tendo la ndoa mara ngapi. Si wanawake pekee ambao huweza huwa bize kuona wanakuwa na maumbile mazuri na kwamba wanakuwa ni wenye kuvutia muda wote. Ni kawaida kukuta chumbani kwa mwanamke vipodozi vingi vya kila namna na ukakuta mafuta ya aina moja tu kwenye chumba cha mwanaume. Wapo wanaume wachache sana ambao wamebarikiwa kuwa na uume mkubwa kwa asili. Aina ya maisha anayoamua kuishi yanaweza kuathiri ukubwa na uimara wa uume wake au uume wako. Kwa hiyo, ikiwa una shaka kidogo juu ya ukubwa wa uume wako, fanya mambo haya 11 yafuatayo kuongeza ukubwa wa uume wako kwa asili. Mwanamke yeye huwa na uke wenye urefu wa inchi 4, ingawa unaweza kuongezeka ukubwa kutegemea na namna anavyoandaliwa na mwanaume mwenyewe alivyo. Kwa watu wazima, wastani wa ukubwa wa urefu wa uume uliosimama ni kati ya inchi 3.9 mpaka inchi 5.8, wakati urefu wa uume ukiwa umelala ni wastani wa inchi 2.8 mpaka inchi 3.9. Wastani wa unene wa uume ikiwa umelala ni kati ya kipenyo cha inchi 3.5 mpaka inchi 3.9, wakati wastani wa unene wa uume ukiwa umesimama ni kati ya inchi 2.2 mpaka inchi 4.7. Inchi moja ni sawa na sentimita 2.5. Wapo pia wanaume wachache sana duniani ambao kwa asili wana urefu wa uume ukiwa umesimama wa inchi 7 au inchi 8. Uume unachukuliwa kuwa ni mdogo ikiwa uko chini ya inchi 4. Ukiwa umesimama, usiwaze ukubwa wa unene ukiwa umelala. Pia hakuna uhusiano wa umri na urefu wa mwili wako na ukubwa wa uume. Kuna wanaume wa aina mbili. Kuna wale ambao uume ukiwa umelala huonekana ni mkubwa, lakini uume utakaposimama hauwi mkubwa sana. Na kuna wanaume ambao uume ukiwa umelala, uume wao unaonekana ni mdogo sana, na ndio hao ukisimama unakuwa mkubwa zaidi hata ya wale ambao uume wao ukiwa umelala unaonekana ni mkubwa. Hivyo ukiona uume wako umelala na unaonekana ni mdogo sana, usiwaze. Ni hali ya kawaida. Unatakiwa uwaze tu ikiwa ukiwa umesimama unaonekana ni mdogo. Kwa kawaida wanawake wengi hawana habari na ukubwa wa uume wako, wala uume usio kigezo pekee cha kuwa na mahusiano mazuri au ndoa yenye furaha. Ni wanaume pekee ndio huwa bize kuwaza kuhusu hilo la uume mdogo. Tafiti zinasema mara nyingi wanaume wanaowaza kuwa na uume mdogo huwa tayari wana uume mkubwa, ila wao hawajui sababu ya kuangalia picha za X ambazo kimsingi huwa hazina uhalisia wowote. Kuthibitisha hili, vua nguo zako na usogee mbele ya kioo, utaona uume wako ni mkubwa zaidi unavyoonekana kwa macho yako ya kawaida. Mara zote wewe mwanaume ukiangalia uume wako unaweza kuhisi ni mdogo tofauti na ukiangalia mtu mwingine. Ili kupima urefu wa uume, utahitaji kutumia rula ya kawaida na upime kuanzia kwenye shina la uume mpaka mwisho wa mwisho wa kichwa. Jinsi ya kuongeza uume. Kwa hiyo ukiwa una shaka kidogo juu ya ukubwa wa uume wako, fanya mambo haya yafuatayo kuongeza ukubwa wa uume wako kwa asili. Acha kuvuta sigara. Moshi wa sigara, kemikali yake ya sigara hujirundika kwenye mishipa ya damu, artery. Hii ndiyo sababu uvutaji wa sigara una uhusiano mkubwa na ugonjwa wa moyo. Usambazwaji mdogo wa damu kwenye ogani hizi mwili husababisha ufanyaji kazi wa chini wa kiwango cha ogani husika. Kumbuka, uume umeundwa kwa mishipa mitupu ya damu. Hakuna mfupa kwenye uume. Kama damu haitembei kwa uhuru wote katika organ kadhaa mwilini na kwenye mishipa ya damu kwa ujumla, uume wako nao unaweza kuathirika ukubwa wake. Fanya mazoezi ya viungo mara kwa mara. Kutengeneza mishipa ya kupunguza uzito isiwe ndio sababu pekee ya kwenda gym. Kama unahitaji uume wenye afya au uume mrefu, unahitaji kujishughulisha na mazoezi ya viungo mara kwa mara ili kusafisha mishipa ya damu na hivyo kuongeza kiasi cha utiririkaji wa damu kwenye uume. Kama uzito wako upo juu sana na ni mnene, fanya mazoezi ya kukimbia, jogging, kila siku kwa mwezi mara mbili. Kama uzito wako upo sahihi tu kwa Majibu: kwa mujibu wa urefu wako, fanya sana mazoezi ya kuchuchumaa na kusimama. Unachuchumaa na kusimama mara 25 mpaka 30. Unaweza kupumzika dakika 2, unaendelea tena kuchuchumaa na kusimama hivyo hivyo, unapumzika dakika 2 mpaka mizunguko raundi 5 kila siku. Epuka vyakula vyenye mafuta sana. Kula kwa wingi vyakula vyenye mafuta sana hupelekea kuongezeka kwa uzito na unene. Matokeo yake unaweza kupatwa na magonjwa ya moyo na kupungua kwa ukubwa wa uume. Kuto kutengeneza muda kwa ajili ya mazoezi huongeza kolesterol katika ateri za damu na kupelekea kupungua kwa msukumo wa damu kwenda kwenye uume. Kwa hiyo samahani kidogo. Kwa hiyo acha kula vyakula vya fake. Hizi wanaita junk foods. Waingereza wanasema junk foods. Hivi ni vyakula fake. Ili uwe na uume wenye afya ya kutosha. Kula sana matunda na mboga mboga za majani. Kula sana mboga za majani na matunda yenye sifa kubwa ya kuondoa sumu na taka mwilini. Mazoea haya husaidia mwili kupigana na vijidudu nyemelezi na kuongeza afya katika ateri za damu. Kwa hiyo unaweza kuongeza kimo cha uume wako kwa kuamua kula mboga za majani na matunda ili kuondoa sumu na taka nyingine zisizotakiwa mwilini. Ondoa kitambi. Kuwa na kitambi au tumbo kubwa ni sababu inayofanya uume uonekane mdogo. Hata kama una uume mkubwa kwa asili, ukianza tu kufuga kitambi, uume utaanza kuonekana ni mdogo. Kuondoa kitambi, soma dondoo namba 2 hapo juu. Au kama umefanya kila jitihada kuondoa kitambi na umeshindwa, basi jitahidi kusoma baadhi ya vitu mbalimbali. Punguza mawazo. Hamaki na mawazo mengi, stress hupunguza ukubwa wa uume kwa mawazo hasi au stress inapozidi kudumu kwa muda mrefu huondoa damu kutoka kwenye uume na kuelekea ugumu wa ukuaji wake. Nafikiri hapo umenisoma nini ninachotaka kukwambia, kwamba nini ukiwa na stress inapozidi na kudumu kwa muda mrefu huondoa damu kutoka kwenye uume na kupelekea ugumu wa ukuaji wake. Pia uoga wa wasiwasi wa kutomfikisha mwenzi wako unapodumu muda mrefu ni sababu ya kuwa na uume mdogo. Oga maji ya moto. Hali ya ubaridi sana kupelekea kupungua kwa uume, kupungua kwa ukubwa wa kiume. Kwa hiyo kama unaishi sehemu yenye baridi sana, jitahidi uwe unaoga maji ya moto mara kwa mara. Nafikiri hapo umenielewa. Kama unaishi sehemu ya baridi, basi jitahidi kutumia maji ya moto. Umenielewa hapo? Unaoga maji ya moto kila mara au muda mchache kabla ya kwenda kushiriki tendo la ndoa. Kuoga maji ya moto kunasaidia kuuweka mwili wako kuwa na moto na hivyo kusaidia kuongezeka msukumo wa damu mwilini na kwenye uume kwa ujumla. Shiriki tendo la ndoa mara nyingi. Kuna stori zinasema twiga hakuzaliwa na shingo ndefu namna hii kama unavyoonekana akiwa mkubwa, bali wanasema ile tabia yake ya kupenda kula majani ya juu miti ndiyo ikapelekea shingo yake ikarefuka. Inawezekana kuna ukweli kidogo wa stori hizi, usinielewe vibaya. Hata hivyo, wanasayansi wa masuala ya mapenzi wanasema ikiwa mtu mzima hana msongo wa mawazo stress, anafanya vizuri zaidi na anafanya vizuri tu ya kutosha na anakula vizuri, basi anaweza kushiriki tendo la ndoa kila baada ya masaa 24. Angalia na usome pia mwenzi wako, pia angalia umri wako, sababu kuna wanawake wengine kwa asili hawapendi kushiriki tendo la ndoa kila mara. Pia hatuwezi kusema mtu mwenye miaka 50 atakuwa na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa kila mara kama mtu wa miaka 18 hadi 40. Ni vigumu mtu anakaa mwezi mzima, mwingine miezi miwili, mwingine anakaa miezi 6 bila kushiriki tendo la ndoa, na utegemee utakuwa na uume mzuri na wenye afya. Kama kushiriki tendo la ndoa, kuna uwezekano mkubwa ukawa unapiga punyeto, kitendo ambacho ni kibaya zaidi kwa afya ya uume wako. Kwa hiyo, unaweza kushiriki mara 2 hadi mara 3 kwa wiki.
Na unaposhiriki, tuliza akili na upate muda wa kutosha, sio haraka haraka tu, short time unaondoka. Hapana, tafuta wa saizi yako. Ni ukweli ulio wazi kwamba kamwe hatuwezi kuwa sawa kwa kila kitu. Kuna msemo wa wahenga pia unasema, waacheni wafu wazike wafu wenzao. Kadhalika hata katika suala hili la tendo la ndoa, mwanaume ifike wakati uamini kwamba kuna wanawake wengine si saizi yako. Wapo wanaume kwa ajili yao. Wakati mwingine unaweza kupata mwenzi ambaye ni saizi yako, lakini sababu ya mabadiliko ya kimwili, kihomoni inatokea, naye anakuwa anakuzidi. Ikitokea hivi, usimwache. Njoo uonane na mimi, zipo dawa za asili, dawa za kukuelimisha ukaweza kurudisha uke katika umbo dogo na unabana vizuri kama mwanzo. Au utaona aibu tena. Kuna namna ya kuongea naye. Acha kupiga punyeto. Kupiga punyeto au kujichua kunahusika na kusinyaa au kupunguza kwa ukubwa wa uume wako moja kwa moja. Kama wewe ni teja kupiga punyeto, basi sahau kuwa na uume mkubwa mzuri na wenye afya mpaka utakapoamua kuacha tabia hii, ambayo ndipo utaanza kuona uume wako unakuwa mkubwa na wenye nguvu. Kwa hiyo ukipiga punyeto, tambua kwanza unapata athari ya kupunguza uume wako, kwa sababu ile misuli inakuwa imesinyaa. Kwa hiyo huna uwezo mzuri wa kufanya penzi au mapenzi katika uume wako ule wa awali ambao ni mkubwa. Piga punyeto ndiyo sababu namba moja ya kupungua kwa ukubwa wa uume wako. Yaani ni vigumu au ni sawa na haiwezekani uwe na mtu uliye bize kupiga punyeto kila mara halafu uwe na uume mkubwa. Never ever, kitu kama hicho hakitawezekana. Madhara ya punyeto ni mengi sana kwa afya yako ya uume, afya yako ya ubongo na afya yako ya mwili kwa ujumla. Tumia mitishamba ambayo haina madhara. Ndiyo mitishamba, kuna baadhi ya mitishamba inaweza kurekebisha mzunguko wa msukumo wa damu yako na hatimaye kuongeza ukubwa wa uume. Uwe makini sana hapa, kwani unaweza kusababisha hatari zaidi hapo baadaye ukienda kwa pupa. Usitumie dawa zinazoahidi kuongezea urefu au ukubwa wa uume bila kujua athari yake ni nini. Usitumie dawa ya kuongeza urefu au ukubwa wa uume bila kujua. Narudia tena, usitumie dawa zinazoahidi kukuongezea urefu au ukubwa sana wa uume bila kujua nini madhara yake hapo baadaye. Epuka pia dawa zenye kemikali kwa ajili hiyo. Nafikiri unanielewa. Usitumie dawa za kemikali. Narudia tena, usitumie dawa za kemikali ili kuongezea urefu wa uume wako. Nafikiri umenielewa. Kwa somo hili fupi, endelea kusubscribe page yetu ili tuweze kupata darasa zaidi.